Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wako wa Soka TV, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Kama ndo mara yako ya kwanza basi unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima bwana kuhusiana na usajili katika klabu za Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans umezidi kupamba moto kweli kweli, na tunashuhudia kila kukicha wachezaji wapya wanatambulishwa. Hapo jana tumetambulishwa wachezaji wawili katika klabu ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans jana wajaweza kutambulisha wachezaji. Sasa hii inaonekana kwamba usajili wa mwaka huu umekuwa ni msajili mkubwa kweli kweli, especially katika timu ya klabu ya Simba Sports Club ambapo wamedhamiria kufanya mambo makubwa katika michuano yake ya kimataifa. Anazungumzia michuano ya klabu bingwa ambapo bwana timu hiyo imeweza kushiriki mara 4 mfululizo na kuweza kufanya vizuri katika misimu mitatu mfululizo. Sasa msimu huu uliopita ndio timu ya Simba Sports Club iweza kufanya vibaya katika mashindano ya kimataifa. Sasa kwa kuliona hilo, viongozi wa Simba wakiongozwa na mwenyekiti wao anazungumzia Mohamed Dewji ama mfadhili wa klabu hiyo, ameweza kutenga bilioni 2.5 kwa ajili bana kufanya usajili mkubwa na kuboresha kikosi cha Simba Sports Club ili basi kuweza kufanya vizuri katika msimu unaofuata. Simba Sports Club haikufanya vibaya tu katika mashindano ya kimataifa bali hata katika mashindano ya ligi za ndani, nazungumzia ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA, nazungumzia kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe ambalo pia waliweza kulichukua Dar es Salaam Africans pamoja na ligi kuu. Sasa hii imekuwa pigo kwa mwaka huu kwa klabu ya Simba Sports Club ambapo kwa misimu minne mfululizo walikuwa wanachukua kombe la ligi kuu. Walikuwa hawaachi kumaliza msimu bila kuchukua kombe lolote. Sasa msimu huu hapa wameweza kumaliza wakiwa hawana kombe lolote na imepelekea klabu hiyo bwana kuweza kuweka pesa ndefu kwa ajili bwana kutenga kwa ajili ya kufanya marekebisho ya kikosi chake, ambapo kwa sasa hivi wameweza kutambulisha baadhi ya wachezaji wakali ambao tumeweza kuwaona wakitua katika klabu ya Simba Sports Club. Na leo hii bwana wapo mbioni bwana kwanza kumtambulisha mchezaji mwingine, mchezaji mpya kabisa ambaye ni mchezaji wa kimataifa. Mchezaji huyo bwana wanadai kwamba anatokea katika nchi ya SENEGAL. Baada hapo jana bwana kuweza kumtambulisha Okra, mchezaji kutoka basi katika timu mchezaji Okra kutoka basi katika nchi ya Ghana. Mchezaji hatari bwana kutokea Ghana. Leo hii bwana ameweza kutangaza kuweza kumtambulisha mchezaji kutoka bwana kule SENEGAL. Mchezaji huyo bwana anaitwa Oluma Okana, mchezaji ambaye bwana ni hatari kweli kweli na ni tegemeo katika timu ya SENEGAL. Tumeweza kumwona mchezaji huyo akishiriki katika michuano mingi ya katika nchi yake ya taifa. Hivyo basi kiwango hicho kiweza kuifanya klabu ya Simba kuweza kutaka kumsajili na hatimaye bwana, kwa maelezo ya klabu ya Simba Sports Club, mchezaji huyo yupo mbioni bwana kujiunga na klabu hiyo baada ya kuweza kumaliza mazungumzo na kuweza kusaini mkataba katika klabu hiyo. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati.